Gavana wa kijeshi wa Jimbo la Kivu Kaskazini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo DRC, Meja Jenerali Peter Cirimwami amefariki kutokana na majeraha ya risasi alizopigwa wakati akitembelea kikosi kilicho mstari wa mbele kukabiliana na dhidi ya kundi la waasi wa M23. Kwa mujibu wa BBC, ofisa wa Umoja wa Mataifa jina linahifadhiwa, alidai kuwa mapigano kati ya kikosi cha jeshi la DRC kilichotembelewa na Cirimwami dhidi ya wapiganaji wa M23 yaliibuka walipokuwa wakijaribu kuuteka mji wa Kivu Kaskazini. Meja ya Jenerali Cirimwami aliyeliongoza Jimbo la Kivu Kaskazini tangu mwaka 2023 alifariki Alhamisi baada ya kujeruhiwa alipokuwa anawaongoza wanajeshi katika uwanja wa vita takriban Kilometa 20 kutoka mji wa Goma. M23 tayari wameshaanza safari ya kuyateka maeneo ya mji wa Goma na tayari wameshauteka mji wa Masisi na Minova nchini DRC. BBC pia imeripoti kuwa raia zaidi ya 200 wameuawa wakiwemo watoto, huku zaidi ya raia 200 wa DRC wakitibiwa majeraha yaliyotokana na mabomu yaliyotegwa na wapiganaji hao wa M23 nchini humo. Waasi hao wa M23 wanasonga mbele kwa haraka kupitia maeneo mawili karibu na mji mkuu wa jimbo la Goma katika eneo lenye ghasia huko DRC ambako maelfu ya raia wamekuwa wakiyakimbia makazi yao wiki hii, na Umoja wa Mataifa umeonya kwamba vita hiyo huenda ikapanuka na kuwa vita ya kikanda. Kundi la waasi la Congo River Alliance AFC ambalo ni sehemu ya M23 lilitangaza Ijumaa kwamba wanapanga kuuteka mji wa Goma wenye wakazi takriban milioni 1. Maofisa wa DRC na Umoja wa Mataifa wanaishutumu Rwanda kwa kuchochea uasi huo unaoendelea kwa miaka mitatu mfululizo kwa kuwapatia wanajeshi wake silaha kwa ajili ya kuleta machafuko nchini DRC, huku Rwanda ikikanusha madai hayo. Nanukuu, Cirimwami alifariki muda mfupi alipokuwa njiani kwenda hospitalini jijini Kinshasa baada ya kupata majeraha makubwa mwilini kutokana na mashambulizi hayo, alisema msemaji wa jeshi la DRC Jenerali Sylvain Ekenge. Mwisho wa kunukuu. Mapigano kati ya kundi la M23 na jeshi la DRC yameshika kasi hususan wakati huu ambao waasi wanataja kuyateka maeneo mengi kwa kushtukiza. Zaidi ya watu 400,000 wameyakimbia makazi yao mjini Goma kwa mujibu wa ripoti ya Umoja wa Mataifa. Shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch limetoa onyo ya kuibuka kwa matukio ya ukiukwaji wa haki za binadamu maeneo yaliyotwaliwa na waasi hao. Human Rights Watch pia limeishutumu M23 kwa kukiuka haki za binadamu ambapo inatajwa kutekeleza mauaji dhidi ya raia. Kutokana na machafuko hayo, Rais wa DRC Felix Tshisekedi amekatisha ziara yake kwenye jukwaa la kiuchumi duniani linalofanyika Davos nchini Uswizi na kuitisha mkutano wa dharura wa maofisa wa usalama nchini humo. Baada ya kikao hicho, Rais Tshisekedi alitoa maelekezo kwa vikosi vya jeshi kutoka kambini na kuelekea maeneo walipo waasi hao kwa ajili ya kujibu mapigo na kuwarudisha nyuma wasiendelee kuvamia maeneo ya taifa hilo. Nanukuu, Rais Tshisekedi ametutaka twende tukapambane nao na kuwarudisha nyuma wasiendelee kusogea kuwavamia wananchi wetu, alisema Jenerali Ekenge. Mwisho wa kunukuu. Mji wa Goma ulioko mpakani mwa DRC na Rwanda umerejea mikononi mwa waasi hao tangu walipoondolewa eneo hilo na jeshi la Kongo kushirikiana na wapiganaji wa Umoja wa Mataifa mwaka 2012. Barabara zinazoingia na kutoka katika mji huo zimefungwa ambapo imesababisha kukosekana kwa huduma muhimu ikiwemo chakula na mahitaji mengine ya kibinadamu. Nanukuu, mji wa Goma uko mikononi mwa waasi, hakuna tena kutoka wala kuingia. Raia wanateseka, hakuna chakula wala huduma za kibinadamu, alisema kiongozi wa eneo moja huko Goma, Bahala Shamavu Innocent alipozungumza na BBC. Espoir Ngalukiye ambaye ni kiongozi wa upinzani kutoka chama cha Ensemble pour le Républicain naye alionyesha hofu ya kukosekana kwa chakula kwa raia, jambo linalohatarisha maisha yao. Namnukuu, hatuko salama eneo lolote la Goma, alisema Ngalukiye, huku akiongeza, hakuna raia aliyopo Goma ambaye hadi sasa atakwambia kuwa hana hofu ndani yake. Mwisho wa kunukuu. Tayari Marekani na Uingereza na Ufaransa zimeshatoa tangazo la kuwataka raia wake walioko DRC kuondoka haraka iwezekanavyo. Meja Jenerali Cirimwami alitangazwa kuwa gavana wa Kivu Kaskazini mwaka 2023 akikabidhiwa jukumu la kuwatokomeza wapiganaji wa M23 huku uteuzi wake ukikosolewa vikali na umma wa eneo hilo.
Baada ya uteuzi huo, Cirimwami alitajwa kwenda kinyume na mteuzi wake Rais Felix Tshisekedi kwa kile kinachotajwa kuwa alianza kushirikiana na kundi la FDLR kupigana na waasi hao wa M23 kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa. BBC imeripoti kuwa baadhi ya viongozi wa kundi la FDLR wanahusishwa na tukio la mauaji ya kimbari yaliyotokea nchini Rwanda mwaka 1994, huku kundi hilo likituhumiwa pia kuhusika katika mauaji ya raia nchini DRC. Rwanda nayo imekuwa ikiishutumu DRC kwa kushirikiana na kundi la FDLR ambalo inadai kuwa lilihusika katika mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 nchini Rwanda. Misururu ya wakazi wa maeneo walipofika waasi hao wanaonekana wakiyakimbia makazi yao, huku wengine wakiwa wamebeba watoto, magodoro, vyombo na kila wanachoweza kubeba kwa lengo la kuepuka machafuko hayo. Wengine wanaonekana wakikimbia maeneo ya kupitia ziwani kwa kutumia mitumbwi kuelekea eneo la Goma ambako nako hospitali zimeelemewa kutokana na idadi kubwa ya majeruhi. Kundi la M23 limekuwa likiendesha mapigano maeneo yenye utajiri wa rasilimali za madini hususan dhahabu na almasi tangu mwaka 2021. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameonya kulipuka kwa vita ya kikanda eneo hilo, hususan inayochangiwa na kundi hilo la waasi wa M23. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital, tutakusogezea kila updates inayojiri kuhusiana na mzozo huo. Jina langu ni Mgongo Kaitira.